Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amira almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisa'i alalamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn, wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala, fanafuza fawzan azima. Wa atat Fatimatun tutalibu bil irth min al-Mustafa fama warathaha, thumma qalu abuki jaa bihadha hujjatan min inadihim ghasabaha, afabintu lhuda lam takun tadri in kana nabiyu lhuda bidhalika faha. Fatimatu Zahra akaja kwa watawala, anataka mirathi yake kutoka kwa baba yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fama warathaha, hawakumrithisha mirathi na mali aliyoiacha baba yake. Lakini si hivyo tu, wakamwambia baba yako ndiyo amesema kwamba mitume wakifa hawarithiwi. Hiyo ni hoja walioitumia kwenye kumnyang'anya binti ya mtume mirathi ya baba yake. Afa bintu lhuda lam takun tadri, hivi binti ya mtume kweli alikuwa hajui, alikuwa hatambui kwamba mtume harithiwi? Binti ya mtume. Sal biibtali qawlihim surata Naml wasal Maryam allati qabla Taha fahuma yumbiani an irthi Yahya wa Sulaiman liman arada intibaha fada'at washtakat ila Allah min dhaka wafadat bidam'iha muqlataha. E wallah, hivi ni kweli binti ya mtume alikuwa hajui kwamba baba yake hakifa hamrithi? Ebu naomba nenda kaiulize Suratu Naml, nenda kaiulize Suratu Maryam ambayo ipo kabla ya Suratu Taha. Sura hizo mbili zinathibitisha kwamba Yahya amemrithi baba yake. Sura hizo mbili zinathibitisha kwamba Sulaiman amemrithi baba yake. Zahra akanyang'anywa mirathi yake. Zahra akakataliwa kupewa mirathi ya baba yake. Akamlalamikia Mwenyezi Mungu, akatokwa na machozi, akalia. Thumma qalat fanihlatun atatli min walidi lmustafa falam yunhilaha wa aqamat bidhaka shuhudan faqalu ba'luha shahidun laha wabnaha lam yakun sadiqan aliyun indahum, lam yakun sadiqan aliyun indahum wala Fatimata wala waladaha. E wallah, Zahra alipoambiwa huwezi kumrithi baba yako kwa sababu mitume hawarithiwi, akauliza akasema, lakini mbona kuna zawadi na ardhi niliyopewa ambayo wala haihusiani na Fadak, ni zawadi niliyopewa na baba yangu, na zawadi hiyo alikuwa akiisimamia miaka mitatu, akiweka wafanyakazi wakifanya kazi katika ardhi hiyo, ni zawadi aliyopewa. Falam yunhilaha, hata ardhi hiyo hakupewa. Akaambiwa alete mashahidi na mali yanayoimiliki miaka mitatu iliyopita. Akaleta mashahidi, ambapo hakuna duniani kesi ya namna hiyo. Mimi ndiyo naishi kwenye hii nyumba, anatokea mtu anasema nyumba hii si ya kwako, alafu mimi ninayeishi naambiwa tuletee mashahidi wathibitishe. Akaambiwa alete mashahidi, akasema inatosha kwamba Ali na Hasan na Husaini wanajua ardhi hii ni ya kwangu na nimepewa na baba yangu miaka mitatu iliyopita. Ali hakusadikishwa maneno yake, wala Fatima hakusadikishwa maneno yake, wala Hasan na Husain hawakusadikiwa maneno yao, wale ambao ayatu tathhir imeshuka kwa ajili yao, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathhira.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hakika hapana vingine, Mwenyezi Mungu anataka awaondosheleeni, awaondoeni, awatoleeni, awaondosheeni aina zote za uchafu na mapungufu, na awataharisheni kisawasawa. Kwa ibara nyingine, Mungu anataka awafanyeni nyinyi hata uongo hamzungumzi uongo. Lakini hawakusadikishwa na wala ushahidi wao haukukubaliwa. Mtume miezi 6 iliposhuka aya hii, asubuhi anapita majumbani mwao anawaamsha, assalamu alaikum ya ahlal bait, assalamu alaikum ya ahlal bait, amani juu yenu enyi ahlul bait. Anawaamsha, anautambulisha umma kwamba hawa ndio ahlul baiti. Mwenyezi Mungu anataka kuwaondosheeni aina zote za uchafu na mapungufu. Lam yakun sadiqan Aliyun indahum wala Fatimatu wala waladaha. Ali hakukubaliwa maneno yake, halikuwa si mkweli, wala Fatima wala Hasan na Hussein. Jarraaha min ba'di walidiha alghayz miraran fabi'sa ma jarraaha. Bintu man, ummu man, halilatu man, wailun liman sanna, wailun liman sanna dhulmaha wa adhaha. Wakamletea Zahra, wakamletea Fatima binti ya Mtume baada ya baba yake kuondoka duniani, maudhi, mabalaa, matatizo. Fabiisa ma jarraaha, ni uovu ulioje wa mabalaa yaliyomkumba Fatimatu Zahra baada ya baba yake kuondoka duniani. Lakini huyu Zahra aliyeudhiwa mpaka akafikia mahala asubuhi na jioni anamlilia baba yake, Mpaka akajengewa mahala pa kulia panaitwa Baitul Ahzan. Kosa lake ni nini? Lakini mnamjua ni nani? Bintu man, ni binti ya nani? Ni binti ya Mtume Muhammad. Ummu man, ni mama yake nani? Ni mama yake Hasan na Hussein na Zainab na Ummu Kulthum. Wailun liman sanna dhulmaha wa adhaha, ole wao walioasisi dhulma na maudhi kwa Bibi Fatima. Qul lana ayuha almujadilu fi lqawl ani lghasibaini idh ghasabaha ahuma ma taammadaha bidhulmin kama qulta kalla wala hatadamaha falimadha idha shuyiat liliqai llahi inda almamati lam yahdaraha. Ewe unayetetea ya kwamba haikupita dhulma, Zahara hakufanyiwa vibaya, kwa nini siku ya kufa ilifichwa? Janaenza lake halikusindikizwa ni mamilioni ya Waislamu, ni mamilioni ya waumin. Kwa nini janaenza lake likazikwa sirisiri? Shayaat na'shaha malaikatu rrahman rifqan biha wama shayaaha, janaenza lake walolisindikiza hawazidi idadi ya vidole, ni sawa sawa na janaenza la baba yake Bwana Mtume. Malaika wa Mungu ndio walolisindikiza kwa upole, lakini wao hawaja kuwepo. Kana zuhudan fi ajriha am inada liabiha nabiyi lam yahdaraha am lianna albatula awsat bi alla yashhada dafnaha fama shahidaha waliayi lumuri tudfanu laylan bad'atu lmustafa wa yu'fa thara. Kwa nini jana, kwa nini binti ya Mtume afe azikwe kisirisiri, lakini kuto kuhudhuria kwao si maajabu, kwa sababu alipokufa baba yake Zahara Bwana Mtume vile vile hawakuhudhuria janaiza lake, akazikwa Mtume na watu hawazidi idadi ya vidole. Lakini Zahara kuto kuhudhuria kwao, auswat bi alla yashhada dafnaha, alihusia wasihudhurie kwenye janaiza lake. Kwa nini alihusia wasihudhurie? Yeulize tarikhi, nenda kaisome tarikhi. Fama shahidaha, hawakulishuhudia. Lakini jambo la kuwaliza wanaompenda Zahara, liayi lumuri tudfanu lailan, kwa nini Zahara azikwe usiku? Kwa nini liayi lumuri tudfanu lailan? Dhambi gani alolifanya binti ya Mtume mpaka masahaba wa Mtume wasihudhurie Zahara azikwe usiku? Bad'atul Mustafa, pande la nyama ya Mtume. Wayufa tharaha, na kaburi lake lifutike kabisa lisijulikane wapi amezikwa binti ya Mtume. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina dhalamu ahla Muhammadin.
Aya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. A'tiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Fatimatu Zahra ambaye leo tunakumbuka shahada yake na kifo chake. Ismuha Fatima, jina lake ni Fatima. Abuha, baba yake ni Mtume Muhammad, an-nabiyul a'zam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Baba yake ni mtume mtukufu, mtume muheshimiwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ummuha, mama yake As-Sayyidatu Khadija bintu Khuwailid salawatullahi wasalamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Mama yake ni Khadija bintu Khuwailid, babu yake ni Abdullah. Wiladatuha, kuzaliwa kwake, amezaliwa fi 20 Jumada Thaniya fi sanati alkhamisa ba'da albitha alsharifa fi Makkah almukarrama. Kuzaliwa kwake, amezaliwa mwezi 20 Jumada Thaniya mwaka wa 5 kutoka bi'tha tukufu ya mtume katika ardhi ya Makka. Khadimatuha Fidda wa Ummu Ayman, watumishi wake ni wanawake wawili, mmoja alikuwa akiitwa Fidda na mwingine akiitwa Ummu Ayman. Zawjuha, mumewe, huwa a'raf min an yu'arraf, huwa amirul mu'minin wa qaidul ghurri almuhajjalin imamul mashariqi wal magharib asadullahi alghalib sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Auladuha, wanawe ni Al-Hasan wal-Husain sayyida shababi ahli aljanna waljaninu almusqat almuhsin salawatullahi wa salamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wanawe Bibi Fatima wa kwanza ni Hasan, wa pili ni Husain, ambao ni mabwana wawili wa vijana wa peponi, na vile vile mtoto aliyekuwa tumboni ambaye tumbo hilo liliporomoshwa kwa sababu ya mashambulizi yaliyotokea, na mimba hiyo mtoto huyo jina lake alikuwa aitwe Muhsin. Banatuha, mabinti zake, wanahistoria wamevutana, baadhi wanasema ni wawili, baadhi wanasema ni mmoja, na haya majina mawili yote yanaitiwa mtu mmoja ambaye ni Zainab na Ummu Kulthum. Kunia yake kunaha Ummul Hasan wal Husain, akiitwa kunia yake Ummul Hasan, yani mama yake Hasan na Husain, wa Ummu Abiha, kunia yake hiyo, mama wa baba yake. Lakabu zake ambazo zote zina asli katika hadithi na zina maelezo makubwa. Lakabu ya kwanza katika majina ya Fatima anaitwa As-Siddiqa, yani mzungumza mkweli. Al-Mubaraka, mwenye baraka. At-Tahira, mtaharifu. Az-Zakiya, mtakatifu. Ar-Radiya, mwenye kuridhia, almardhiya, mwenye kuridhiwa, almuhaddatha, mwenye kuzungumzwa, azzahrau, mwenye kuzagaza, sayyidatu nisai lalamina min alawwalina walakhirin, bibi wa wanawake wa viumbe wote kutoka viumbe wa mwanzo na wa mwisho. Zahra lam yakun laha kufun illa amirul mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Zahra ambaye alikuwa hana mume, hajaumbiwa mume duniani, mume anayenasibiana naye ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Na asingeumbwa Aliyun alayhi salam, basi Fatimatu Zahra angekuwa hana mume wa kuweza kumwoa katika dunia hii. Ukisoma historia watu wote hapa duniani, ukisoma historia watu wote hapa duniani, ndoa zao zilikuwa ni hapa hapa duniani, isipokuwa ndoa ya Fatima na Ali ndiyo ndoa pekee iliyoozeshewa mbinguni, ikaliwa karamu, ikasherehekewa, alafu ndiyo ikaja ikafungwa ardhini baada ya mtume kupewa amri ni Jibraili kutoka kwa Mungu ya kwamba muozeshe Fatima kumuozesha Ali salawatullahi wasalamuhu alayhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika watoto wake na vitukuu vyake vilivyotoka kwenye mgongo wake ni sahibu zaman alladhi yamla'u al-ardha qistan wa adla ba'da ma muli'at dhulman wa jawra salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika watoto wake na vitukuu vyake ni sahibu zaman, ni mwenye zama za mwisho ambaye atakapodhihiri sahibu zamani huyu ataijaza ardhi uadilifu, utulivu, amani, upendo, mshikamano, baada ya kuwa dunia ni mahala pa fujo, ni mahala pa vita, ni mahala pasipoeleweka. Hujjatullahi ala al-a'immati at-tahirin, ni mahala ambapo hapakaliki. Mjukuu wake huyo atakapodhihiri ndiye atakaye ikita miguu ya dini ya Uislamu. Fatimatu Zahra ni hujjatullahi ala al-a'immati at-tahirin, ni hujja, ni hoja ya Mwenyezi Mungu kwa maimamu wataharifu. Hubbuha yanfa'u fi mi'ati mawtinin yawma al-qiyamah. La ilaha illa Allah. Kumpenda Fatimatu Zahra kunamsaidia atakayempenda Fatima sehemu 100 siku ya Kiyama. Katika sehemu hizo laha shafa'atul kubra yawma al-qiyama. Sehemu 100 ni sehemu ambazo zitamsaidia mtu kwa sababu ya kumpenda Fatima. Katika mambo aliyokuwa nayo, ana shafa'atul kubra yawma al-qiyama, ana nafasi kubwa, nafasi nzito ya kuombea watu siku ya Kiyama. Si hivyo tu, Fatimatu Zahra awwalu man tadkhulu aljanna, ndiyo mtu wa kwanza atakayeingia peponi. Fatimatu Zahra tabki waladaha alhusaina fi kulli yawm, atakuwa na fursa ya kumlilia mwanawe Husaini kila siku. Tahdhuru fi maatimi, Allahu akbar. Tabki waladaha alhusaini fi kulli yawm, anamlilia mwanawe Husaini kila siku.
Si hivyo tu, tahdhuru fi maatame, popote panapofanywa majlis ya kutajwa al-Imam al-Husain, Fatimatu Zahra alayha salam anahudhuria katika majlisi hiyo. Tuqimu lahu al-ma'tam wal-aza fi sahati al-mahshar fayadujju al-anbiya'u wal-malaika wal-mu'minuna bil-buka lisarkhati Fatima wa zafratiha fi dhalika al-yawm. Fatimatu Zahra atafanya majlis, atamlilia al-Imamu al-Husaini siku ya Kiyama kwenye uwanja wa Mahshar, atamtaja al-Imam al-Husain, watu wataanza kumlilia na malaika na waumin watakuwa wanalia kwa sababu ya kilio cha Fatima siku hiyo. Pete ya Fatima imeandikwa Allahu waliyu ismati, Mungu ndiye mtawala wa isma yangu. Min alkutubi almuallafa fi haqi Zahra, katika vitabu vilivyoandikwa kuhusu Bibi Fatima ni vifuatavyo, viko vingi lakini tutataja vichache tu. Cha kwanza ni Baitul Ahzan, cha pili ni Fatimatu Zahra min almahdi ila allahdi, cha tatu ni Fatimatu Zahra bahjatu qalbi almustafa, cha nne ni Alkalimatu Lgharra fi tafdili Zahra, cha tano ni Annafahatu Lqudsiya fi lanwari Lfatimiya. Shahadatuha, kifo cha Bibi Fatima kilikuwa ni fi thalith min shahri Jumada Thania, Jumada Thania mwezi tatu, fi sanati alhadiyata ashara lilhijra, mwaka wa 11 wa Hijria. Sababu shahadatiha, sababu ya kifo chake cha shahada yake, dughitat baina alhaiti walbab fi manziliha, ni kubonyezwa au kugamizwa kati ya ukuta na kati ya mlango nyumbani kwake. Wa kusira dhil'uha, na ukavunjwa ubavu wake. Wastushhidat ala ithri dhalika, na akapata shahada na akafa kwa sababu ya matatizo hayo yaliyomkumba. Qabruha makhfiyun tuzaru fi iddati amakin fi lmadinati lmunawwara, kaburi lake mpaka leo hii halijulikani amezikwa wapi. Je, amezikwa chumbani kwake alipokufia au amezikwa mahala panapoitwa Raudha au amezikwa sehemu gani? Tarikh mpaka leo haijatungazia wala haijatuelezea. Fatimatu Zahra baada ya baba yake aliishi kwa huzni, aliishi matatizo, aliishi kwa kulia, akiona haki ya wilaya, haki ya khilafa ilivyosambaratishwa, ilivyopotezwa. Siku moja akaondoka akaenda kwenye kaburi la baba yake, akalia hata btalla bidumuiha, mpaka akajaza machozi kaburi la baba yake. Thumma adat ila albayt, akarudi mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani, kana amiru lmuminina yantadhiruha, Ali akawa anamsubiri. Wa hina raatuhu qalat, alipomuona akamwambia Ali, yabna Abi Talib ishtamalti, yabna Abi Talib ishtamalta shamlata aljanin wa qa'adta hujrata aldhinnin naqadta qadimata alajdal fakhanaka rishu al'azal hadha ibnu abi Quhafa yabtazuni nihlata abi wa bulghata ibnai laqad ajhada fi khisami faalfaituhu alalad fi kalami hatta habasatni qilatu nasriha walmuhajaratu wasliha. Akawa anamlalamikia Ali, Kwamba Ali, mbona umenyamaza kimya? Unaona hivi hivi haki yangu inadhulumiwa, mirathi yangu inachukuliwa, lakini haki ya mwanangu, ya wanangu Hasan na Hussein vile vile inasambaratishwa, vile vile inachukuliwa. Malalamiko mengi akayaelekeza kwa Ali. Faqala amirul mu'minin la wailu lak bal lishaniik thumma nahnahi an wujdik yabnata as-safwa wa baqiyati an-nubuwa fama wanaiti an dini wala akhta'ti maqduri fa in kunti turidina al-bughla farizquki madmunun wa kafiluki ma'munun wama a'adda lak afdal mimma quti'a ank fahtabis Allah. Faqalat hasbi Allah wa amsakat. Ali akamwambia, usilalamike wala usibabaike, ewe binti ya Mtume, mbora wa viumbe, mbora wa watu, unachokisema ni sawasawa, unachokizungumza, lakini hakuna haki yako yoyote ambayo sijakupatia. Riziki yako ipo, na hiki ambacho kimezuiliwa kwako, umezuiliwa, hukupatiwa, muombe Mwenyezi Mungu akulipe, lakini unayo makubwa ambayo Mungu amekupa. Fatima akasema hasbi Allah, Mungu anantosha, na akanyamaza kwa yale yote yaliyopita. Ali bin Abi Talib dakhala alhujra, akaingia chumbani, walabisa qubaahu alasfar wataqallada bidhil fiqar, akavaa kofia yake nyekundu, akavaa kanzu ya vita. Wa arada alkhuruja min ad-dar, akawa anatoka anakwenda kupigana na kupambana. Wa idha bimuadhini dhuhuri yunadi, muadhini akawa anaadhini akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Waqafa Aliyun waltafata ila Fatima, Ali akasimama akamwangalia Fatima, akamwambia Fatima, ya Fatima, in rumti dhihaba hataini alkalimatain kharajtu wa wada'tu sayfi fi riqabihim, kama unataka nende nikapambane, niko tayari nikapigane na hawa watu mpaka tuuane, lakini utambue ya kwamba qad la tasma'ina li abiki dhikra ba'da hadha al-yawm au tasbirin, kuanzia leo hutosikia tena jina la baba yako likitajwa, au usubiri uache ubaya huu na tuliofanyiwa yaendelee. Lamma sami'at Fatima alayha salam dhalik, Fatima alipoyasikia maneno hayo, qalat la yabna al-am asbir, ewe mtoto wa ammi, mimi nitavumilia, usiwe na shaka yoyote. Naam, sabarat salawatullahi wasalamuhu alaiha. Fatimatu Zahra akasubiri, walakin sarat tukhaffifu an nafsiha bilbuka, akawa kinachompunguzia subra yake ni kulia. Wa kanat la tahda min albukai laylan wala nahara, akawa Fatima kazi yake ni kulia asubuhi na mchana. Kanat takhruju ila qabri abiha rasulillah, alikuwa akitoka akenda kwenye kaburi la Mtume. Tashku ilaihi hammaha wa hiya taqul, akimshtakia Mtume anamwambia qad kana ba'daka anba'un wa hambathatun law kunta shahidaha lam takthuri lkhutabu. Anamwambia baba yake, baba, baada ya wewe kuondoka duniani yametokea mambo, yametokea mabalaa, lau ungeyaona kwa macho yako mawili usingeweza kuyahadithia. Inna faqadnaka faqda al-ardi wabilaha wakhtalla qaumuka fashahaduhum faqad nakabu. Tumekukosa baba, tumekumisi baba, kama vile ardhi inavyomisi mvua, kama vile ardhi inavyokosa mvua. Na baada ya kuondoka wewe, Watu wakaja wakachukua mahala pako, wakafanya mabalaa na matatizo. Nahu nakhaka aliyan an khilafati wa shaykha Taymin inadan minhum nasabu. Ndugu yako Ali, kile cheo ulichomchagua ukamuweka, wameondoka, wamemuondoa, wamemuweka kando, wakawaweka watu wanaowatambua wao. Wakati mwingine taakhudhu qabdatan min turabi qabri, anachukua mchanga wa kaburi la baba yake, analia huku anaunusa mchanga akisema, madha ala man shamma turbata Ahmadin alla yashumma mada zamani ghawaliya qul lilmughayyabi tahta atbaqi thara in kunta tasma'u sarkhati wa nidaiya. Madha ala man shamma turbata Ahmadin, nani atanusa mchanga uliokuwa na harufu nzuri, mchanga uliokuwa unapendeza kama vile mchanga wa Ahmad. Alla yashumma mada zamani ghawaliya, kitu kipi cha thamani, kitu kipi cha ghali utakinusa kama vile mchanga wa Mtume. Qul lilmughayyabi tahta atbaqi thara in kunta tasma'u sarkhati wa nidaiya. Huyu aliyezikwa ndani ya mchanga, huyu Muhammad aliyefukiwa mchanga, namsemesha, ebu mpe habari zangu, kama atakuwa ananisikia mpe habari, umweleze yaliyotokea. Subbat alayya masaibun law annaha subbat ala alayami sirna layaliya. Tumekumbwa na mabalaa, tumekumbwa na matatizo. Lau matatizo haya lau yanapewa siku siku vile vile haziwezi kuyahimili. Kanat Fatimatu tatlubu al-ashyaa allati tudhakiruha bi abiha Rasulillah. Zahra alikuwa akiomba na akitaka apewe vile vitu ambavyo vilikuwa vikimkumbusha baba yake. Taqulu li amiri lmuminina Abal Hasan alayya bithawbi walidi Rasulillah, akimwambia Ali, Abal Hasan, naomba unipe nguo za baba yangu Mtume. Wa kana kad akhfaha an basariha, na alikuwa mwenyewe Ali amezificha nguo za Mtume, hataki kumuonyesha Fatima. Fa akhrajahu ilaiha, Fatima akazitoa nguo za Mtume akamuonyesha Fatima. Falamma raatuhu, Fatima alipoonyeshwa nguo za baba yake, ihtadanatuhu, akazichukua nguo za baba yake akazikumbatia. Wabakat, akawa analia anamlilia baba yake, hata waqa'at maghashiyan alaiha, mpaka akawa anazimia. Siku moja jaa Bilalun ila iyadatiha ayyama maradhiha, siku moja wakati akiumwa Bilali akaja kumtembelea. Faqalat lah, akamwambia ya Bilal, inni mushtaqatun ila simai sautik wa anta tuadhin, naomba nisikie sauti yako ukiwa unaadhini, sauti yako inanikumbusha kipindi cha baba ulipokuwa unaadhini. E wallah. Faqala laha, Bilali akamwambia Zahra, yabnata rasulillah, ewe binti ya Mtume, inni alaitu ala nafsi alla uadhina li ahadin ba'da abiki rasulillah, mimi nimeapa baada ya baba yako sitomuadhinia yoyote. Fakararat alayhi talabaha, akamwambia tena Zahra akamwambia tena, la, naomba Bilal, nenda ukaadhini unikumbushe baba yangu. Fakararat alayhi talabaha, Bilali ikabidi yakubali maombi ya Zahra. Faraqa Bilalu lmidhana, Bilali akapanda kwenye midhana, sehemu ya kuadhinia. Wajtamaa nnasu lisimai adhani Bilal, watu wakakusanyika waisikie adhana ya Bilal alipokuwa akiadhini wakati wa Mtume Muhammad. Falamma anqal, Bilali akapanda kwenye miidhana akaanza kuadhini Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka akafika ashhadu an la ilaha illa Allah. Aliposema ashhadu an la ilaha illa Allah, hannat Fatimatu Zahra wa bakat wa dhakarat ayyama abiha Rasulillah. Fatima akawa analia, akapiga kelele, akakumbuka siku za baba yake alipokuwa hai, wakati Bilali akipanda kwenye miidhani ya kiadhini. Falamma anqal ashhadu anna Muhammadan rasulullah, aliposema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sarakhat Fatima, Fatima akapiga kelele qaila, akiwa anasema aba ismuka ala almanabir, jina lako linatajwa kwenye mimbar, wa shakhsuki fil maqabir. Baba, jina lako linatajwa kwenye mimbar, lakini mwili wako uko makaburini umezikwa. Thumma saqatat mughmana alaiha, Zahra akaanguka chini akazimia. Fasaha nnas ya Bilal iqta'i al-adhan fa inna ibnata rasulillahi qad matat. Ya Bilal iqta'i al-adhan fa inna ibnata rasulillahi qad matat. Bilali, acha adhana, kata adhana, binti ya mtume amekufa. Aqulu hadhihi Fatima, huyu ni Fatimatu Zahra, tasma'u dhikra abiha bi'izzin wa ihtiramin ala almidhana, analisikia jina la baba yake kwa hishma na taadhima juu ya miidhana. Wa ma'a dhalika tabki hatta yughma alaiha, lakini analia mpaka anazimia. Fakaifa halu ibnatiha Zainab, vipi hali ya bibi Zainab? Wa hiya tasma'u al-khatib, anamsikia khatibu fi majlisi Yazid, kwenye kikao cha Yazidi Sham, yashtumu abaha amira almu'minin, anamtukana baba yake amiri almu'minin. Vipi ilikuwa hali ya Zainab salamullahi alaiha? Ramahum Yazidu fil khurba. Si hivyo tu, Yazidi hakumtukana tu Ali kwenye mimbar katika tukio la Karbala, bali aliwachukua wajukuu wa Zahara na watoto wa Zahara akawaingiza kwenye zizi linalokaa farasi, la taqihim min harrin wala bard, halijazibwa juu, joto ni la kwao, baridi ni ya kwao. Ndipo walipowekwa Ahlul Baiti, watoto wa Zahara walipofika Sham. Bibi mmoja anaitwa Hind zaujatu Yazid, ambaye ni mke wa Yazid, alikuja mateka walipofika mbele ya Yazid. Walipoletwa mateka, Hindi alikuja litatafaraja ala sabaya, ili aweze kuwaangalia mateka ni akina nani. Hindi huyu kabla ya kuolewa ni Yazid, kana tataallamu alquran inda Zainab alayhi salam, alikuwa akisoma Qurani mbele za Zainab fi lmadina, wakati anaishi Madina. Falamma arifatuhum min ahli lbait qalat li Zainab, alipojua kwamba hawa ni ahlul bait, Hindi akaja akaingia akawaangalia, akawaambia, ukhai asaluki an baiti amiri lmuminin Ali ibn Hindi amekuja anayaangalia mateka. Mateka yako wapi? Mateka yamewekwa kwenye khurba. Mateka yamewekwa zizini. Mateka ya akina nani?
Mateka ni wajukuu wa Fatima, mateka ni watoto wa Fatima, wamewekwa kwenye zizi. Hindi anawauliza, anawaambia, naomba niwaulizeni kuhusu nyumba ya Amiri lmuminina Ali ibn Abi Talib wa an sayyidi wa maulaya al-Husayn wa an sayyidati al-Aqila Zainab. Naomba mnipe habari kuhusu nyumba ya Amiri lmuminina Ali na nyumba ya bibi yangu, ya bwana wangu na kiongozi wangu Husain, na bibi wangu na kiongozi wangu Aqila Zainab aliyekuwa akinsomesha Quran. Hindi hamjui Zainab leo. Faqalat laha Zainab la ilaha illallah. Angalia majibu ya kusikitisha na ya kuuliza. Hindi anaambiwa ni Zainab, ya Hind, amma daru aliyin faqad baqiyat khaliya min ahliha. Hindi ile nyumba ya Ali iliyokuwa imejaa watu, iliyokuwa inasoma Quran, hivi tukizungumza ni nyumba ni tupu, ni gofu limebakia halina watu. Wa amma al-Husayn fadhaka ra'suhu baina yaday zawjika Yazid. Ama Husaini kichwa chake ndio kile pale kinachezewa ni mume wako Yazid. Angalia maneno ya kutisha haya. Wa amma Zainab fa ana Zainab, ama huyo Zainab unayomuulizia ndiyo mimi. Wa hadhihi Ummu Kulthum wa hadhihi banatu lhusaini fi lkhurba, na hawa ni watoto wa Husaini wako kwenye zizi. Hadhihi Sukaina, huyu ni Sakina bintu lhusain. Hadhihi Ruqayya, hadhihi fulan. Hadhihi Zainab wa min qablu kanat bifina dariha tuhattu rihalu. Huyo ndiyo Zainab ambaye hapo zamani watu walikuwa wakienda kusoma Qur'ani kwake. Leo katika ardhi ya Karbala hajulikani wala haeleweki. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka zako, kwa sharafu yako, kwa utukufu wako, tunakuomba kwa nguvu za Fatimatu Zahra, tunakuomba kwa uwezo wa Fatimatu Zahra, tunakuomba kwa ukarimu wa Fatimatu Zahra, tunakuomba kwa taqwa ya Fatimatu Zahra. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka ya siri alizokuwa nazo Fatimatu Zahra. Mwenyezi Mungu, tupe ulinzi katika ulinzi wako, tupe hifadha katika hifadha yako, tupe himaya katika himaya yako. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kwa baraka ya Fatima na kwa utukufu wa Fatima, tupe ulinzi aliyokuwa nao Fatima, tupe himaya aliyokuwa nayo Fatima. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa sharafu yako na kwa utukufu wako, kwa baraka ya Bibi Fatima, kila lolote la shari linalokusudiwa kwa wote waliohudhuria kwenye majlisi hii, Mwenyezi Mungu, shari hiyo isiwafikie. Ubaya wowote, shari yoyote inayotakwa kuipata Hauzatul Imami Sadiq, Masjidul Ghadir, Mimbarul Husain, Hauzatul Imami Sadiq, taasisi yetu na jumuiya yetu ya TIC, ubaya huo na shari hiyo na mabaya hayo yasiweze kuyafikia. Mwenyezi Mungu, tunakuomba yoyote anayetukusudia kwa shari na kwa ubaya, ubaya huo anaotufanyia Mwenyezi Mungu ubadilishe, umrudie yeye mwenyewe ubaya huo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, hauza yetu inataja inaya yetu, hauza yetu inahitajia macho yako mawili, taasisi yetu ya TIC inahitajia macho yako mawili.
Community yetu, jumuiya yetu ya Mashia inahitajia ulinzi wako na himaya yako. Mwenyezi Mungu, hatuna himaya isipokuwa himaya yako. Tulinde kwa himaya uliyokuwa nayo, tuhafidhi kwa hifadha uliyokuwa nayo, tuondolee mabalaa tuliyokuwa nayo, tuondolee maradhi tuliyokuwa nayo, tulinde kwa jicho lako ambalo ya Rabbi halilali, tuhafidhi kwa hifadha yako ambayo hailali. Yoyote anayetukusudia kwa shari na kwa ubaya, shari hiyo na ubaya huo usiweze kutufikia. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya Allah ya maulana innaka anta tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin ma'a salawat.